Karibu sana ndugu mdau kwa somo la lugha ya Kifaransa. Tunaomba radhi kwamba tumeanza kipindi baada ya kuwa hatuko hewani dakika 30. Tunaomba tusamehe bure. Basi unaweza uka comment, unaweza uka share, unaweza uka subscribe, yote yakaenda kwa pamoja. Basi ni somo la lugha ya Kifaransa. Kifaransa, lugha ya Kifaransa. Tunajifunza lugha ya Kifaransa kwa Kiswahili. Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika peji yangu ya Facebook. Na baadaye unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel. Kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa na somo la lugha ya Kifaransa leo hii, basi muda huu naendelea kuwasubiria subiria wadau. Karibu sana, karibu sana wadau. Tuna somo la lugha ya Kifaransa. Somo la lugha ya Kifaransa. Lugha ya Kifaransa ni moja ya lugha ambazo tunaziita romantic language. Romantic language katika maana kwamba ni lugha ambazo zina mahadhi ya aina yake ambayo yana uelekeo wa karibu kama lugha za Kitaliano, Kihispania, Kireno na kadhalika. Basi una subscribe katika YouTube, baadaye hapa tuko moja kwa moja Facebook. Karibu, karibu sana, karibu mdau. Tunaanza moja kwa moja kipindi cha lugha, jifunze lugha ya Kifaransa. Apprendre le français langue. Ni vipindi ambavyo vinatolewa katika channel hii au moja kwa moja katika page ya Father Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma. Ukienda kwenye YouTube channel utakuta moja kwa moja kwamba kuna vipindi vingi vya lugha mbalimbali. Kwanza kuna lugha ya Kiarabu, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kitaliano, japo hatujawekeza sana katika Kitaliano kwanza. Kwa hiyo ningesema karibuni sana, karibuni sana. Hapa ni darasa la lugha. Kwa hiyo naandika hapa karibuni darasani, darasani kwa somo la Kifaransa, na itakuwa ni jepesi kwa sababu nitafundisha Kifaransa Alafu unatamka neno la Kiingereza pia, alafu tunaingia Kiswahili. Somo la lugha ya Kifaransa. Hata ukichelewa bado unaweza ukabonyeza kwenye linki yetu bado ukatupata kwamba unaweza ukatupata kabisa vilivyo. Copy. Okay. Unaweza ukatupata kwa namna mbalimbali kwa njia ya YouTube. Unaweza ukatupata moja kwa moja kwa njia ya YouTube. Bado unaweza ukatupata kwa njia ya YouTube. Okay. Basi moja kwa moja twende kwa kipindi cha Jifunze Lugha ya Kifaransa. Kwanza kabisa tuliona mwanzoni maneno ambayo ni ya msingi ya kila siku, maneno ambayo ni ya msingi kwa mzungumzaji kila siku wa lugha ya Kifaransa. Tukianza moja kwa moja leo hii hatutachanganya lugha nyingine. Wakati mwingine tunashawishika kuchanganya lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili, lakini wakati fulani ngoja tuende moja kwa moja kwamba Kifaransa kwa Kiingereza alafu Kiswahili. Tunasema salutation un expression. Salutation un expression. Yani salutations and expression. Manake salamu na maelezo mbalimbali. Salamu na maelezo mbalimbali. Yani maneno ambayo ni ya lazima. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Kwa YouTube utaandika, unaweza kutufuatilia kabisa vilivyo vizuri ukaandika Libe TZ Learning Desk, Libe TZ Learning Desk. Kwa hiyo ni hivyo, na unaweza kwa comment moja kwa moja. Salamu ya asubuhi tunasema bonjour, yani bonjour, bonjour, so bonjour, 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 maana yake habari za asubuhi au good morning kwa Kiingereza. Bonjour, bonjour, bonjour. Aha, hapo maana yake unamsalimia habari za asubuhi. Bonjour. Kama ni baba, bonjour mon père, bonjour mon père, yani good morning my father, yani habari za asubuhi baba. Bonjour mon père, bonjour mon père, habari za asubuhi baba. Lakini unaweza kusema bonjour, bonjour ma sœur, yani habari za asubuhi dada. Bonjour ma sœur, bonjour ma sœur, yani habari za asubuhi dada. Kama ni kaka unaweza kusema bonjour mon frère, bonjour mon frère. Kwa mwanaume nasema mon frère, mon père. Kuna ma sœur, ma mère. Kwa mwanamke inabadilika ma sœur kwa sister, yani kwa dada. Kwa hiyo habari za asubuhi kwa Kifaransa unasema bonjour, bonjour. Ile r inakuwa ha, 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 ha. Bonjour katika lugha ya Kifaransa ile r inakuwa h. Bonjour, bonjour. Pia kuna neno linaitwa tuseme good afternoon, good afternoon, Good afternoon. Good afternoon ni habari za mchana. Habari za mchana kwa lugha ya Kifaransa tunasema bon après-midi. Good afternoon, bon après-midi. Bon après-midi. Bon après-midi. Bon après-midi. Yani bon après-midi maana yake ni habari za mchana. Bon après-midi, good afternoon. Bon après-midi. Bon après-midi. Bon après-midi. Tuseme wote bon après-midi. Bon après-midi. Hiyo ni good afternoon, yani habari za mchana. Bon après-midi. Bon après-midi. Aha. Halafu pia ukitaka kusema habari za jioni, yani good evening, habari za jioni, good evening. Kwa Kiingereza ni good evening. Kwa Kiswahili habari za jioni. Habari za jioni kwa Kiswahili. Habari za jioni. Habari za jioni kwa Kifaransa tunasema bonsoir. Karibu sana, ni vipindi vya lugha ya Kifaransa tunajifunza, na mimi Father Simon Liberio toka Jimbo Katoliki la Kigoma. Comment, share, toa mawazo yako, tutafurahi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Comment, tusalimie. Karibu sana mama, karibu sana. Nafikiri uko Tabora, sina hakika sana. Okay, kwa hiyo bonsoir, bonsoir, bonsoir maana yake good evening. Kwa Kitaliano wanasema buonasera, buonasera. Tutakuwa na somo la Kitaliano, tusichanganye vitu. Maoni yaliyokuja ni kwamba tunapokuwa tunafundisha lugha fulani niliyoyapata hapa kutoka kwenu, basi tusichanganye na lugha nyingine, tuwe specific na lugha hiyo. Kwa hiyo lakini si mbaya nikikwambia lugha nyingine wanazungumzaje. Kwa hiyo good evening tunasema bonsoir. Good evening, yani habari za jioni. Bonsoir, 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 bonsoir. Ile ha ha ni ara ambayo inatamkwa mwishoni. Bonsoir, bonsoir. Kwa Kitaliano tumesema ni buonasera, buonasera. Bonsoir maana yake habari za jioni. Kwa Kiswahili bonsoir ni habari za jioni. Bonsoir ni habari za jioni. Tuseme pamoja bonsoir. Twende bonsoir. Turudie tena bonsoir. Tena bonsoir. Peke yako bonsoir. Bonsoir. Ile bonsoir kwa Kifaransa ndiyo good evening. Bonsoir. Bonsoir. Good evening. Neno jingine ambalo katika ulimwengu wa lugha ya Kifaransa ambalo utalisikia ni kutakiana usiku mwema. Mnapoagana usiku, kwa kweli mnaagana kwa kuagana, yani mnaagana vizuri na kwa kutakiana kila lililo jema. Kuagana. Sasa mnapoagana kwa lugha hiyo ya Kifaransa, ni lazima uoneshe uungwana. Maana yake watu usiende tu kulala tu, yani hatulali kama mbuzi. Ni lazima tupeane salamu na kutakiana usiku mwema. Sasa kama mmemaliza kula na uko Paris, uko Faransa au uko nchi yoyote inayozungumza lugha ya Kifaransa, kutakiana usiku mwema utasema bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit maana yake usiku mwema. Bonne nuit, bonne nuit. Kwa Kitaliano wanasema buonanotte, buonanotte, buonanotte. Kwa Kijerumani wanasema guten Na gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, yani good night. Gute Nacht, ile Nacht inaandikwa Nacht, lakini unasema gute Nacht. Kwa hiyo Kifaransa kama mnataka kupeana bye bye, basi mnatakiana kwa namna hiyo kwamba usiku mwema, na mtasema bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, yani ni kama sauti unaitoa kwa ndani, bonne nuit, kama kamshangao fulani, na utajibiwa bonne nuit. Kwa hizi salamu mara nyingi ziko hivyo hivyo, bonjour, bonjour, bon après-midi, bon après-midi, unajibu hivyo hivyo kama good morning, good morning, bonsoir, bonsoir, unajibu hivyo hivyo. Aliyekuambia bonsoir unamjibu bonsoir, ikimaanisha usiku mwema, ikimaanisha habari za jioni, good evening. Lakini kuna good night ambayo ni bonne nuit. Bonne nuit, basi mtu anakuambia bonne nuit, unaweza kumjibu bonne nuit au ukajibu et vous, inatosha. Bonne nuit, usiku mwema na wewe pia. Kwa hiyo unaweza ukamjibu usiku mwema, ukajibu usiku mwema na wewe pia, au ukasema bonne nuit, au ukasema et vous, yani na wewe pia, usiku mwema na wewe pia, usiku mwema na wewe pia. Kwa hiyo ni hivyo. Katika lugha ya Kifaransa neno hello, yani hello, yani hi, ambalo kwa lugha ya Kiarabu ni marhaban, marhaban. Kwa hiyo lugha ya Kifaransa hi unasema salut, salut inaandikwa saluti, inaandikwa saluti bila i kule mwishoni, lakini inatamkwa salut, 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 maana yake hi au hello. Kwa hiyo hii inatumika mara nyingi, sio official, mara nyingi inatumika katika lugha au majadiliano ya kawaida kabisa, majadiliano ya kawaida. Naona wadau wengi huenda hamjanipata kwa sababu nimeamua kurusha kwenye peji zangu. Nina peji kama tatu. Kuna ukurasa wangu wa Facebook moja kwa moja ambao ndio wengi wamezoea, lakini pia hii ni peji nyingine, ni ukurasa ambao unahusiana na vitabu. Sasa nimeona wakati mwingine nikirusha kwenye pages hizi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sasa kama mtafuatilia basi mtanipata, lakini baadaye nita share katika ile page, ule ukurasa wangu front page au ukurasa wa mbele. Katika Kifaransa tumesema hello, maana yake salut, inaandikwa saluti lakini inasomwa salut, salut, yani hi au hello. Salut, salut inaandikwa saluti lakini inatamkwa salut, salut. Neno jingine ambalo katika lugha ya Kifaransa utalikuta kila siku ni neno oui, yani yes. Unaumwa au ayuka wewe yani kuna kusema ndio au hapana. Huwezi kusema kila kitu ndio. Watu watakwambia wewe ni mwehu, utasema ndio. Sasa katika lugha yoyote lazima ujue kukubali na kukataa. Kukubali na kukataa. Kwa hiyo kukubali katika lugha ya Kifaransa unasema oui, oui, oui. Oui inavyoandikwa sasa inaandikwa O U I. Oui. Vous parlez français langue, unaongea lugha ya Kifaransa. Sa oui, je parle français langue, ndio naongea lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa moja kwa moja kwamba Kuna oui, yani oui ni yes, oui yes, ambapo no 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 ni no no, unasema no no no, haraka no no. Kwa hiyo ndio ni oui, hapana ni no. Vous connaissez parler français langue, unafahamu kuzungumza Kifaransa? Non, je connais pas parler français langue. No, sifahamu, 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 sifahamu. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Karibuni, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wadau, karibuni, karibuni. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kwamba kuna maneno ambayo unayatamka kila siku, ni sehemu ya maisha yako ya kila siku kutamka. Alafu kuna neno samahani, tunajua samahani. Neno samahani ni lazima ulifahamu katika lugha ambayo unazungumzia, kwa sababu katika maisha tunakoseana. Unaweza ukakosea, unaweza ukamkosea mtu. Kwa hiyo kama unamkosea mtu ni lazima umwambie, umuoneshe kwamba kweli umenikosea, kweli umenikosea. Na kama umenikosea basi unaomba radhi, unaomba radhi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Samahani ni s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, maana yake samahani. S'il vous plaît, s'il vous plaît, maana yake samahani. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Haya maneno tutakuja kuandaa video maalum ambayo tutakuwa tunaandika moja kwa moja. Tutakuwa tunaandika moja kwa moja. Hapa ni introduction to French. Aha. S'il vous plaît. S'il vous plaît maana yake samahani. S'il vous plaît, samahani. Katika lugha yoyote lazima ujifunze kushukuru. Yani umetendewa kitu kizuri, unapaswa kuonesha uungwana. Unapaswa kuonesha uungwana. Na kama unadaiwa na uungwana, na tunasema uungwana ni kitendo. Na kama uungwana ni kitendo, kwa hiyo lazima useme asante na shukuru. Kwa hiyo unashukuru kwa yale mazuri ambayo umetendewa. Kwa hiyo katika lugha ya Kifaransa kushukuru unasema, katika lugha ya Kifaransa kushukuru unasema merci. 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 Unaweza ukisema merci, merci ni ya kawaida sana. Ukisema merci beaucoup inasema sana. So merci beaucoup, merci beaucoup ni asante sana. Merci beaucoup. Merci. Kha, kha. Ile R inaandikwa M E R C I. Kwa hiyo inatamkwa merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup maana yake asante sana. Merci beaucoup. Kwa hiyo neno merci beaucoup linamaanisha asante sana. Asante sana. Merci beaucoup. Kwa hiyo unaweza kusema merci au merci. Kifaransa ni lugha ambayo Kwa kweli, ili ukitendee haki neno herufi R inatamkwa ha, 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 ha. Ndio maana ukisikia bonjour. Kwa hiyo ukisema merci, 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 kuna R inaandikwa merci kwa Kiswahili tungesema. Kwa hiyo merci, merci, kuna R pale ambapo unaitamka ili yule msikilizaji aweze kufahamu. Katika lugha ya Kifaransa ama lugha yoyote, unapomfanyia mtu vibaya unapaswa kuomba msamaha. Useme I'm sorry, useme samahani, samahani. Sasa neno samahani kwa lugha ya Kifaransa ni désolé, désolé, désolé. Mnaona namna midomo inavyobadilika, ndio bahati mbaya kwa lugha ya Kifaransa. Ukikosea matamshi tu unapoteza maana yake. Désolé, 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 désolé. Yani hii inakuwa ina kamshale fulani. Désolé, désolé, désolé. Kwa mfano unapompigia simu mtu ambaye anaishi nchi zinazozungumza Kifaransa, neno utakalokutana nalo ni désolé. Hapatikaniki mtu huyo, samahani au sorry. Kuna neno la kukaribisha katika lugha ya Kifaransa. Ni vema kujua au kujifunza namna ya kusema karibu. Karibu. Karibu unaweza kusema dirie, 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 lakini unaweza kusema tu lugha ambayo imezoeleka katika mazingira ya kumkaribisha mtu ni bienvenue, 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 bienvenue. Neno bienvenue, bienvenue linamaanisha karibu. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Kwa hiyo hilo ndio neno limezoeleka. Hiyo dirie, dirie, unaweza ukazungumza dirie, lakini neno liliozoeleka kabisa katika mazingira ya Wafaransa wanatumia neno bienvenue, bienvenue. Kwa hiyo neno bienvenue, bienvenue maana yake karibu. Bienvenue, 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 karibu. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Kwa hiyo hiyo ndio neno ambalo linatumika sana katika mazingira hayo. Bienvenue, bienvenue, likimaanisha kwamba karibu, karibu. Bienvenue, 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 bienvenue. Kwa hiyo bienvenue maana yake ni bienvenue ni karibu, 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 karibu. Bienvenue. Unaona haya ni maneno ambayo ni ya kila siku ambayo katika lugha yoyote unapaswa kujifunza. Bienvenue manake karibu. Bienvenue, bienvenue. Ndio. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, naona katika peji yangu watu ni wachache. Sasa tutahamia kwenye ukurasa mwingine wa Facebook ambao basi watu ni wengi pia wanafuatilia. Kwa hiyo kipindi hiki tuseme Tuishie hapa kipindi hiki na tutaendelea kipindi kingine. Tunaweza bado tukala pause kidogo, tukapumzika kidogo, alafu tutaendelea na kipindi cha pili ambacho kinaweza kupatikana katika moja kwa moja ukurasa wangu wa moja kwa moja. Karibu sana. Karibu sana. Nikutakie utazamaji mzuri. Tutaendelea na vipindi hivi. Asante. Merci beaucoup.